Okay, wakati sasa ndo upo South Africa umekwisha ingia, mara ya kwanza ulikuwa umepanga unafikia kwa nani yani?
Kwanza kabisa kwa sisi wasafiri, yani wakati unasubutu kuondoka nyumbani, unatakiwa usahau kitanda chako ulichokiacha nyumbani, shuka, godoro, ikiwezekana hata mpenzi wako. Unakwenda kufanya maisha mengine kwa ajili ya manufaa ya maisha ya siku zingine nyumbani. Kwa hiyo tunavyosafiri, yani unasafiri unakuwa unajua kabisa bwana, mimi huko nakwenda lakini sina pa kufikia, na niko tayari kwa chochote nitakachokutana nacho huko, kutokana na ujasiri wa kusafiri ulioubeba. Kweli unafika, unatoka huku unakwenda huko, ukienda huko of course wewe pengine unasema sina sehemu yoyote ya kufikia, lakini bahati nzuri au mbaya unaweza ukakutana na mtu ambaye yeye anakufahamu na wewe unamfahamu. Kwa wastani maisha ya kusafiri ni kama kutoka uraiani kwenda jela.
Okay, sasa hapo unaweza ukatupeleka kidogo sasa kwenye maisha yani baada ya kuingia, namna ambavyo ulikuwa ukiweza kwenda kutafuta chakula ilikuwaje, na wale ni wa South Africa, nafikiri lugha yao kubwa ni ipi ambayo ilikuwa inakuunganisha kati ya wewe na wao pale ambapo unahitaji labda chakula, unahitaji kupata sehemu ya kulala, ulikuwa unafanyeje?
Da, umeniuliza swali zuri sana wewe mtangazaji wa D&A TV. Hata waangaliaji wa D&A TV hivi wanashauku, wanaona tumsikilize atajibu nini, kwa sababu D&A TV, I don't want to say around the country, but D&A TV, the round the East African country, people was watching D&A TV. Nikisema DATV namaanisha hii media tu mnayotuangalilia hapa nyinyi mnaotuangalia DATV, yani kama uifuatilii wewe tu, lakini kwa wanaoifuatilia DATV inaangaliwa na nchi nzima, inaangaliwa na nchi zote za Afrika kutokana na kazi zao nzuri. South Africa bwana, kwanza ni vizuri sana uingie asubuhi, mchana au jioni.
Asubuhi, mchana au jioni.
Au jioni, usiingie usiku. Ukiingia usiku South Africa inatisha. Inatisha, inatishaje? Inatisha yani kwa jinsi ilivyokaa South Africa, ukiingia usiku yani inakukatisha tamaa, kuonyesha kama wewe huku hujakuja kutafuta wewe. Wewe huku umekuja kufa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza yani South Africa, I don't want to say it the development country, but it the rich country. Sitaki kusema South Africa ni nchi ambayo
Inaendelea.
ni nchi tajiri, lakini ni nchi iliyoendelea kiasi kwamba Amerika yenyewe inaiogopa South Africa, ila inaogopa kusema kama inaiogopa South Africa, kwa sababu ma American artists kibao wanaokwenda South Africa wanakwendaga kutembea tu, lakini kutokana na the life situation ya Africa wenyewe wanafanya promises za kwenda kufanya shootings, kwa sababu kuna sehemu zingine zilivyojengeka South Africa hata America haijajengeka hivyo, na huwezi ukaitambua thamani ya South Africa mpaka huo umefika America. Ukifika America na ukifika South Africa, of course it's gonna be very easily to compare what is the what, which is the which, what is the best hivyo. South Africa kikweli imejengeka, ni afadhali uingie asubuhi, mchana au jioni. Ukiingia usiku itakukatisha tamaa kutokana na jinsi ilivyojengeka, mataa, mabarabara. Barabara zao nyingi kwanza zinapeleka kumoja, sio barabara inapeleka sehemu moja gari 8. Just imagine gari 8 si usawa wa nani uwanja wa mpira huo, gari 8 tu zote zinaenda kumoja.
Sasa ndo hapo sasa umefika kwenye jiji la South Africa, umeona kwamba gari 8 zinapita barabara moja, unaona magorofa yale pale. Sasa haraka haraka ulifikiri uende ukakae sehemu ipi ambayo sasa ndo utafika hapo utalala labda, umeelewa? Na ni sehemu ipi ambayo unaweza ukapata chakula? Na je, South Africa kuna kina mama ntilie?
Umeuliza swali zuri sana wewe mtangazaji wa D&A TV. Watizamaji wa D&A TV wenyewe wana shauku ya kutaka kupata jibu la swali uliloniuliza. Ukitokea hapa kupitia Mozambiki ni lazima utokee KwaZulu Natal province. Ukitokea Tanzania kwa njia ya Mozambiki, basi ujue huko inakogusana Mozambiki na South Africa ni jimbo la KwaZulu Natal, Durban Natal. Na Durban Natal ina wilaya tano. Ya kwanza Durban Natal, ya pili Port Elizabeth, ya tatu Ladysmith, ya nne Pietermaritzburg, ya tano Richards Bay. Na hizo wilaya zote, yani wilaya moja tu Dar es Salaam ndogo, just imagine.
Yaani ni kwa ukubwa au kwa miundombinu?
Kwa ukubwa, kwa miundombinu, wilaya moja tu Dar es Salaam ndogo, hebu fikiria. Ndio maana nasema Amerika inaiogopa South Africa, lakini inaogopa kusema inaiogopa, kwa itapata aibu. South Africa kiukweli imejengeka. Kama umeshawahi kufika Amerika, basi South Africa imejengeka kama Amerika, na sehemu nyingine imejengwa zaidi ya Amerika.
So wakati unatokea Mozambiki huko umeshaingia South Africa, sehemu ya kwanza ilikuwa ni wapi? Ndo Durban, Natal ilikuwa wapi?
Mimi hapa sasa kwa vile nimeingilia Mozambiki, imebidi lazima niingie KwaZulu Natal province, na nilifikia Durban, na nilifikia Durban Durban Natal. Nilifikia Durban Natal, nilikuwa naishi sehemu moja ya kuitwa Umlazi, ni township hiyo. Nikatoka Umlazi nikaishi township nyingine ya kuitwa Charles West.
Okay, hapo sisi na watazamaji wanataka kujua sasa hapo ambapo ulikuwa unaishi, ulikuwa umepanga au ulikuwa unakaa sehemu ipi na vipi? Tunataka kujua namna ya chakula ulichokuwa unakula, ni chakula kipi na kina bei gani? Tunajua kwa Bongo hapo unaweza kupata ubwabwa wa shilingi 2000, kuna maeneo unapata ubwabwa 1000, umeelewa? Sasa hapo ambapo ulikuwa umefikia, ulipanga, ulikuwa unaishi nje na chakula ulikuwa unanunua kwa bei gani?
Na umeniuliza swali zuri sana. Mimi nilivyofika Durban Natal nilikutana na baadhi ya vijana wa Kitanzania ambao mmoja wapo alikuwa mdogo wangu, alikuwa amepanga sehemu moja ya kuitwa Umlazi. Hiyo Umlazi ni kubwa sana, Dar es Salaam ndogo. Tulikuwa tunatoka City Center tunakwenda Umlazi, tunapanda treni, lakini treni lenyewe kama mwendo kasi. Umeona hii mwendo kasi ya Magufuli hii, yani kisheria inatakiwa ziwe mbili, reli moja inapeleka, reli moja inarudisha. Sasa huku tunatumia reli moja tu, ni rahisi sana kusababisha ajali. Kule reli zao moja inapeleka, moja inarudisha, na kila siku tulikuwa tunao uwezo wa kuja mjini kwa ajili ya kufanya shughuli za kibiashara kupata pesa, alafu tunarudi huko Umlazi ambako tulikuwa tumepanga.
Nimewahi kusikia kwamba South Africa wenyewe hakuna kina mama ntilie. Nimejaribu tu kukuuliza ili tuweze kupata picture. Wao wananunua chakula sana kama KFC, lakini pia kuna nani huyu nani kampuni nyingine ya chakula, lakini nasema KFC kule ni kama mama ntilie kwa South Africa, ingawa sisi kwetu tunaona ni sehemu ambayo ni classic tunaweza kupata chakula. Hii imekaa vipi hapo?
Mama mantilie South Africa wapo. Mama mantilie wanakuwa kwenye nani, kwenye let me say taxi rank. What is the taxi rank? Taxi rank yani hai usafiri wao mkubwa wakati mimi niko kule ulikuwa ni Toyota Hiace ambazo zinakuwa kuna stendi kama vile Makumbusho au Mwenge, lakini unakuta ile stendi juu imejengewa, mvua ikinyesha zile Hiace hazinyeshewi na mvua, watu hawanyeshewi na mvua. Chini unakuta kuna republic toilet, republic telephone. Hivyo mama mantilie pale ndio wanakuwepo, na mama ntilie wao akija pale anakuja na tent. What is the tent? Tenti ni hema.
Anafunga hema lake akiwa na vitu vyake amekuja navyo pale, ndio anawauzia watu mama ntilie. Na mama ntilie ukisikia sijui wali kuku, basi sio kipapatio au shingo. Kuku kule mama ntilie, portion ya chakula inabidi uwekewe na robo kuku, ndio wali kuku hiyo.
Ndio imekamilika kama portion.
Yeah. Aya, kuna masupermarket. Masupermarket yanayouza vitu kama huku unavyoona Shoprite, Checkers, ina Shoppers na supermarket tofauti tofauti yanayouza basic needs, vitu muhimu wanavyotumia binadamu. Na wenyewe nao wanakuwa na jiko la kuchomea nyama nyuma ya hiyo supermarket, jiko la kuchomea nyama, nyama mbichi, jiko ambalo mengine yanakuwa ya umeme, mengine yanakuwa ya gesi. Wateja wanaonunua nyama mbichi wanahitaji kuchoma, wanachoma kwenye hayo majiko. Na hapo pembeni ya kwenye hayo majiko ndio unakuta kuna mama ntilie mwingine. Mama ntilie huyo yeye anauza ugali tu, ugali na kachumbari yake iko kwenye nani, kwenye hot pot.
Ah, kwa ina maana yeye anauza na huyu mwenye
Unachoma nyama yako kutoka kwenye supermarket, unamwambia mama ntilie kukatie ugali pale wa shilingi ngapi? Kule hawatumii kule, amini, hawatumii shilingi, wanatumia rendi ambayo wenyewe wanaita South African rand. Okay. Na kachumbari vile vile anauza yule mama. Wewe unaununua nyama kwenye supermarket kuja kuchoma kwenye lile jiko la pale, hukatazwi kuja na vitunguu, nyanya, pilipili, ndimu kwa ajili ya kujitengenezea kachumbari, lakini huyo unakuta tayari ameshaiandaa kachumbari. Ukitaka ya shilingi ngapi anakupimia, ingawa hawatumii shilingi, wanatumia South African rand.
Okay, sasa wewe kazi yako ya kwanza sasa ilikuwa ni kazi ipi ambayo ulikuwa unaifanya huko?
Umeuliza swali zuri sana. Kazi yangu ya kwanza kabisa mimi nilikuwa nina hospitali ya kushona viatu.